Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku kwa saa za huku Afrika Kusini ndipo ambapo basi hili lilianza kuwasili hapa katika hoteli ambapo timu ya Young Africans imefikia na kupokelewa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, ambapo mbali na mambo yote amesema watasimamia gharama za malazi kwa wale wanachama ambao wamesafiri na basi mpaka kuwasili hapa Pretoria, Afrika Kusini. Lakini pamoja na yote pia uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF umetoa pia pongezi kwa msafara huu kutoka huko Tanzania kuja hapa Afrika Kusini tayari kuelekea katika mechi hii. Na
Tuwe fursa sasa mwende mkapumzike, na tumeandaa utaratibu hapa. Mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samuel atachukua wote, mtakwenda sehemu ya kupumzika, na hizo gharama klabu ya Young Africans itazilipa gharama zote za malazi yenu hapa. Pokea hapa kwa mikono miwili. Maandalizi yamekuwa mazuri hapa toka tulipofika. Timu iko hapa, imefanya mazoezi jana, imefanya mazoezi juzi, imefanya mazoezi jana na leo imefanya mazoezi siku ya mwisho katika uwanja ambao tutauchezea Loftus, na inshallah panapo majaliwa kesho itakuwa ndio ile siku yetu itakayotupeleka kwenye historia ya klabu ya kwanza kutoka Tanzania kwenda nusu finali, tuseme inshallah. Inshallah. Lakini la pili niwapongeze sana, najua safari ilikuwa ndefu na mmeweza kudedicate muda wenu kuja kwa ajili ya kuiunga mkono timu yenu, kuja kuwaunga mkono wachezaji wenu, na nataka niwaambie sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano na kuongeza na nguvu yenu, basi nguvu itakuwa kubwa sana. Lakini pia tunao wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa South Africa leo. Kama mlifuatilia, tuliweza kuzindua tawi liko hapa, kuna wanachama wengi sana. Lakini kwa sababu ya utaifa wetu pia kuna Watanzania wengi ambao sio tu watakaokuwa na support Young Africans, hata wanaosupport timu nyingine watakuja kwa ajili ya kuiunga mkono timu yetu. Nichukue fursa hii kuambia sasa tuko tayari kama jeshi moja, na kesho Mungu akitujalia tutakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha kidogo wakati wa training ya leo jioni, ameonyesha dhamira yake na yeye pamoja na wachezaji wake ya kuhakikisha kesho mapambano yatakuwa mazuri, na mida kama hii kesho ndio mechi itakuwa inapigwa. Basi inshallah tuwaombee Mungu aweze kuamsha salama, awape nguvu na kesho watupiganie tuweze kurudi nyumbani tukiwa na ushindi wa kuelekea nusu finali.
Asante.
Najua
Tuko hapa kuhakikisha mchezo wa kesho unakuwa mzuri, na tulicholeta zaidi hapa ni kupata ushindi. Kwa naombeni msapoti timu yetu, kesho tuondoke na ushindi. Tunaporudi Tanzania tunaenda nyumbani tukiwa tayari tumeingia nusu finali. Na tunaomba Mungu kesho tushinde, kila kitu kipo sawa, wachezaji wapo vizuri na tumeongea nao dakika za mwisho, wamesema kesho ushindi upo, wapenzi wajaze uwanja na tupo tayari kama uongozi kuhakikisha mnaingia uwanjani na kushuhudia mechi ya kesho. Karibuni sana.
Asante.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema ambaye ameweza kuwalinda katika safari yenu ndefu. Kwanza kabisa pia niwapongeze kwa uzalendo ambao umeuonyesha, uzalendo mkubwa. Najua kwamba safari ilikuwa ni ndefu na ni ngumu. Tulikuwa tukiendelea kufuatilia njiani mlipokuwa mkienda mkija katika safari yenu, na tumeona jinsi ambavyo mlivyokuwa na ari na morali mkubwa na jinsi ambavyo mmejitoa. Najua kwamba Watanzania wengi wangependa kuwepo katika safari hii, lakini nyinyi ambao mmebahatika, tunasema kwamba Mungu amewapendelea sana, na tunashukuru sana kuungana nanyi pamoja na Watanzania ambao wako hapa Afrika Kusini. Kwa niaba ya Mheshimiwa balozi wetu Mheshimiwa James Bwana ambaye yuko safari kikazi Nairobi, nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa safari hii ndefu ambayo umeionyesha na umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Lakini pia niwahakikishie kwamba Mheshimiwa balozi ameamua kabisa kwa makusudi na kwa mapenzi ya dhati kukatisha safari yake ya ziara yake huko nchini Kenya, na kesho tutakuwa naye katika uwanja wa Loftus wakati tunamwangamiza mpinzani wetu. Kwa hiyo tuseme ya kwamba tuombee timu yetu iweze kufanya vizuri, na inshallah tumeona mazoezi yalivyokuwa yakifanyika, yamefanyika kwa uzuri, na kocha amejitahidi kwa kadri inavyoweza kutoa maelekezo yanavyopaswa, na tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, atakuwa pamoja nasi. Asanteni sana na karibuni sana Afrika Kusini.
Wote kwa pamoja wamekuwa na uhakika 100% kwamba Young Africans wanaweza kufanya jambo katika mechi hii siku ya kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kutoka Pretoria, Afrika Kusini, mimi ni Khalid Msabaha wa ITV.